Filamu bora ya Kiafrika inayoelezea visa vya kweli vilivyotokea na vinavyoendelea kutokea katika jamii. The Lost Twins. Nani mzazi halali wa watoto hawa? The Lost Twins.
Nyumbani kwako kwani hamna sehemu nyingine ya kwenda mpaka hapa tu? Leo sio tunakwambia twende kuona. Ondoka.
Nini kiliotenganisha na nini kitawaweka pamoja? The Lost Twins.
Ile gari yako. Fungua na utoke, na kuanzia sasa umefukuzwa kazi.
Amka usijifanye kakiwete, simama simama wewe bwana.
Anita.
Mary. Ah, kwa nini unachafua macho ya kabosi?
Eh,
Tutaenda wapi?
We Anita,
Anita kama Mary, Mary kama Anita, kulikoni kati yao? The Lost Twins.
Kwani nimesema uongo?
uliwashwa nini?
Wewe muongo.
Ulikuwa umejifungua watoto mapacha. What?
The Lost Twins. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. The Lost Twins. Game First Quality Tanzania Limited Production.
Katika nyumba hii bila mpangilio maalum.
Nami sitaki kuchanjwa chale.
A Point of No Return ni filamu bora ya Kiafrika inayoainisha tofauti za tamaduni mbalimbali zinazofaa na zisizofaa katika jamii. A Point of No Return.
They thought it's a point of no return. You will get to the point with no way back. It's a point of death. A point of no return, a point of death.
Asante kwa kumbadilisha Lamek na kumfanya awe mume mwema.
A point of no return, a point of death.
Pata nakala yako, pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Yaani unapendeza sana kupita kiasi. Unajua nini mke wangu Doris? Katika kitu ambacho siwezi kujutia katika maisha yangu ni kuwa pamoja na wewe. Na kila siku zinapozidi kuongezeka ndio mapenzi yangu yanapozidi kwako. Penda sana mke wangu.
Nashukuru sana mume wangu kwa hilo.
Sasa unashukuru kwa kukusifia na kwa kukubusu?
Yote mawili.
Yote mawili. Okay, tunaweza kwenda.
Okay. Daniel.
Yes.
Hivi lakini ulisema leo tunaenda wapi?
Yes. Unajua ni siku yetu maalum eh? Na kesho natarajia kuanza kazi katika ile kampuni. Hivyo inabidi tutoke hapa twende sehemu nzuri sana tukakae na tupange jinsi tutavyopanga maisha yetu mapya. Alafu isitoshe kumbuka ile kampuni nilipa hela nyingi sana. Okay? Yes.
Daniel.
Yes.
Yes, mume wangu. Unajua leo ni siku ya kwanza kuanza kazi.
Okay.
Au sio?
Yes.
Dana.
Yeah.
Dana, naomba nikuwish all the best man.
Yeah. Lakini mke wangu Doris, nachelewa.
Nakuomba baby, please.
Okay.
Bye.
Okay, bye.
Bye. Love you.
Love you too.
Bye.
Okay, operation imeenda vizuri kabisa. Unaweza ukaja ukamwona mara moja then kesho urudi tena. Okay, come. Yes. Haya. Pole. Pole pole. Okay, pole sana. Okay. Pole sana dada. Pole sana. Jipe moyo, haya ndio kati ya majaribu ya dunia. Huu sio mwisho wake. Mshukuru mume wako bado yuko hai mpaka sasa. Na atapata nafuu tu. Sawa? Okay, tulia, tulia. Tulia na sasa umwache kwanza apumzike. Then utarudi kesho akiwa tayari ameshapata fahamu, sawa? Okay, nyamaza. Twende. Utarudi kesho akiwa ameshapata fahamu.
Halo?
Hello. Shikamoo Dabatuli.
Marahaba, mbona umepiga simu usiku hivi? Kuna tatizo gani?
Dabatuli, mume wangu amepata matatizo. Amepata ajali na hivi ninavyoongea yuko hospitali, hali yake ni mbaya sana.
Kwa hiyo?
Kwa hiyo si nimekupigia ili nikupe taarifa.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unanipa taarifa eh? Nashukuru kwa kunipa taarifa. Good night.
Hello? Hello? Hello?
Hivi unajua sometimes mimi huwa sijisikii kama mimi ni mke wa halali.
Unasema? Mbona sikuelewi? Kama usingelikuwa mke wangu sema manake ningekuwa niko chuo nafanya discussion na wanafunzi wenzangu. Lakini niko hapa.
Lakini muda mwingi huwa unautumia kwenye masomo kuliko mimi mke wako.
Ah, come on baby. Masomo ni jambo la muda tu. Itafikia muda mimi nitamaliza. Unafikiri nitasoma maisha yangu yote? Na ukawa ukifahamu mke wangu Doris, masomo ndio atakayeweza kuibadilisha sisi maisha yetu. Tukawa na maisha katika mtazamo mpya kabisa.
Daniel, unajua mimi kuolewa na wewe kumeleta tafrani kubwa kwenye familia yangu. Familia nzima imenitenga Daniel, kwa ajili yako. Na kuomba mume wangu, kila unapokwenda, unapokaa, huwa unalikumbuka hilo.
Sikiliza my love. Na utambue ujasiri wako wa hali ya juu. Ninaweza kukuita wewe ni shujaa kama simba. Najua ndugu zako hawakuwa tayari mimi kuona na wewe. Kwa kuwa kipato changu mimi bado ni kidogo. Isitoshe bado mimi ni mwanafunzi. Na isitoshe naishi katika nyumba ya dada yako. Lakini hayo yote hukuyaona. Ulionyesha upendo wa dhati kwangu mpaka hivi sasa. Ila nataka nikuahidi kitu kimoja tu, kwamba nasema ukweli toka ndani ya moyo wangu. Itafika siku utakuwa unakereka, yaani jinsi nitavyokuwa niko close na wewe, yaani kila ninapokuwa nakwenda na wewe. Doris, nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana mke wangu Doris,
Hata mimi nakupenda pia mume wangu.
na nashukuru kusikia hivyo.
Naisubiri kwa hamu hiyo siku ifike baby.
Na hiyo siku iko mbali sana. Si nilikwambia kwamba nitamaliza. Umeamini sasa?
Kweli sasa nimeamini.
Umeamini?
Nakupenda mume wangu.
Na mimi pia mke wangu.
Sasa nadhani zile ndoto zetu zitatimia.
Kufa na kuzikana. Ah, haina shaka hiyo.
Hongereni sana.
Asante.
Hello? Yes, Mr. Alex. Samahani, nilikuwa nataka nikutaarifu kuwa leo sitaweza kufika ofisini. Mume wangu amepata matatizo na hivi yupo hoi hospitalini.
Wewe vipi? Eh? Ina maana umesahau kama kulikuwa kuna kazi muhimu sana leo ofisini kama nilivyokuwa nimekuelekeza?
What? Kazi ya muhimu? Yaani nakwambia mume wangu yuko hospitali amepata ajali, unaniambia kuna kazi ya muhimu?
Hapana, sio hivyo. Lakini okay, utanijulisha atakapokuwa imekwisha.
Habari njema zisizoridhisha.
Najua itakuwa ngumu kuelewa. Lakini naomba uichukulie habari kama ilivyo, maana sina jinsi nyingine ya kuweza kuielezea, lakini nitajitahidi nikuelezee mpaka uielewe ipasavyo. Tumefanikiwa kuokoa maisha ya Bwana Daniel,
Okay.
lakini kutokana na ajali alivyopata imetokea fracture katika hii lung area.
Unamaanisha nini yani? Sijaelewa vizuri.
Inamaanisha ile backbone, uti wa mgongo, yes, umepata fracture na inapelekea kupoteza mawasiliano kwa sehemu ya juu na hii ya chini ya mwili wake. Hivyo nadhani he'll be unable to walk again.
What do you mean?
Inamaanisha kuwa itakuwa ngumu kwa yeye kuweza kutembea tena.
What?
Lakini calm down. Ataweza kufanya vitu vingine vyote na ataweza kutembea kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, lakini atasaidiwa na wheelchair.
God. No, doctor. No, please, doctor.
Please, don't cry for spilled water.
Oh, no. No. Nisipofanya mimi unataka afanye nani? Hmm? Si unakumbuka tuliahidi mbele ya kamati na Mungu kwamba tutapendana kwa shida na raha.
Ni kweli.
Sasa why leo iwe?
Yes, tumetembelea.
Bye.
Okay, kazi njema.
Bye. Bye.
Very urgent. Rachel, chapa barua hizi halafu zilete ofisini haraka. Alex. Rachel.
Habari yako?
Salama tu, nikusaidie nini?
Unasema unisaidie?
Ya, nakuuliza nikusaidie nini? Kwa sababu mimi ndo muhusika wa hapa, ni lazima nijue.
Eti wewe ndio mhusika wa hapa?
Oh. Doris. Njoo ofisini. Vipi hali ya mumeo?
Inasikitisha sana bosi. Mume wangu amepata kilema cha maisha.
Amelemaa? Kivipi?
Miguu yote haifanyi kazi.
Okay. Doris. Nasikitika kukuambia kwamba nafasi yako kwa sasa ina mtu.
Ina maana Alex, hukujali matatizo yangu?
Nilikwambia kulikuwa kuna kazi ya msingi sana na wala hukujali. Nilikuwa sina jinsi, nikutafuta mtu mwingine ili aweze
Lakini nilikuwa na matatizo makubwa.
Ukumbuka kwamba ulikuwa unafanya kazi chini ya mkataba.
Ndio nafahamu.
Na unajua kwamba ulivunja mkataba kwa kutotekeleza wajibu wako?
Samahani bosi.
Yes, Rachel.
Kuna karatasi hapa inatakiwa usaini ili baadaye nipeleke TRA.
Doris. Huyu ni sekretari wangu mpya. Anaitwa Rachel. Na ndio mwenye nafasi yako kwa sasa. Na kwa kuwa nafasi ya sekretari ni moja, naweza kusema I'm sorry for you.
Okay. Alex, naheshimu maamuzi yako. Nashukuru sana.
Nakutakia kila la heri katika maisha yako ya usoni. Na hii ni zawadi yako. Kwa kuwa tumefanya kazi vizuri tu na tumeishi vizuri, basi tuachane kwa vizuri tu. Zawadi yako. Na utakapokuwa na tatizo lolote, usisite kuja kuniona.
Doris, mbona umewahi kurudi?
Doris, una nini? Doris. Doris, una nini?
Nimefukuzwa kazi.
What? Umefukuzwa? Ay. Basi.
Ama kweli upepo baridi umevuma kumwona kondoo mchanga aliyenyolewa sufu.
Usilie Doris. Haya yote ni mapito tu. Eh? Cha msingi ni tushukuru kwamba leo tuna uhai. Yaani hilo ndio la msingi kwetu. Okay?
Lakini imekuwa kila siku ni sisi, ni sisi, ni sisi tu. Hichi ni kipindi chetu ambacho ilikuwa tuwe na amani, tule matunda yetu, lakini imekuwa kila siku.
Usikasirikia maamuzi ya Mungu. Mungu anaweza kufunga mlango mmoja akaufungua mwingine. Alafu kumbuka kwamba Mungu ndio katuleta hapa duniani. Na yeye ndio atajua sisi tutaishije. Alafu naomba uelewe kuwa tunaweza tukalipenda jambo lakini kwetu ikawa ni shari. Na tunaweza tukalichukia jambo lakini kwetu likawa ni heri. Kwa hiyo yatupasa tumshtakie tu Mungu. Yeye ndo ajuae.
Nashukuru sana kwa nasaha zako.
Yeah. Lakini nini Doris mke wangu, sema.
Lakini wewe umeshakuwa mlemavu na mimi wewe nakutegemea katika maisha yangu. Hivi unategemea tutaishi vipi?
Sio kweli. Kwa yote ambayo imetokea tumshukuru tu Mungu, wala usijali. Na kumbuka kuwa nimelemaa miguu tu lakini sio akili. Naweza kufanya mambo mengi ambayo yanaweza kutupatia sisi riziki. Ondoa shaka juu ya hilo. Ondoa shaka juu ya hilo Doris. Come baby.
Ni unyama gani huu baby? Ina maana hata kunipa haki yangu ameona shida, anaenda kunipa huu uchafu.
Ni nani huyo? Eh?
Ni Alex.
Sasa anamaanisha nini kufanya kitu kama hichi?
Hata mimi nashindwa kuelewa.
Okay, anyway, achana naye, achana naye. Sasa mke wangu Doris, wewe kila kitu tu unalia. Hebu nyamaza. Njoo. Utalia mangapi sasa?
Maneno. Shikamoo shemeji.
Marahaba, habari za huko?
Salama. Shikamoo dada.
Marahaba, kulikoni huko? Maana leo ni maajabu wewe kukanyaga katika nyumba hii.
Kwani kuna tatizo mimi nikija kusalimia dada? Si nimekuja tu kuwasalimia.
Umekuja kusalimia. Na huyo kiwete wako huko nyumbani umemwachia nani?
Okay, tuko.
Dada, kwa nini unakuwa na maneno ya kashfa namna hiyo?
Maneno gani ya kashfa? Maneno yapi hapa ya kashfa? Wewe unajifanya, si ulijifanya umefika sana katika maisha. Sisi tunakwambia kama wakubwa zako. Tulotangulia kuliona jua. Unajifanya eti oh, amesoma mpaka chuo kikuu, kwa hiyo tutakuwa tuna maisha ya raha. Nenda sasa ukale hayo maisha yako ya raha. Na kwa taarifa yako, Alex amenieleza kila kitu. Sema kama sio lilokuleta hapa. Hujafukuzwa kazi wewe na Alex. Mimi nitakusaidiaje? Nimekutafutia kazi, umeichezea. Sasa utajua jinsi ya kumtunza wewe kiwete wako. Kama utaenda barabarani, utajiuza, utajijua mwenyewe. Si unampenda?
Sawa, lakini dada, kumbuka mimi ni mdogo wako na una haki ya kunisaidia bado.
Sikiliza nikwambie wewe kikaragosi. Hapa kwangu hakuna msaada kama utaendelea kumng'ang'ania wewe kiwete wako. Sisi tunakwambia yule mume wako kwa sasa hivi ameshakuwa mzigo. Wewe bado msichana mdogo, unataka kujizeesha tu mapema. Umekataa. Sasa utakula jeuri yako.
Dada, kumbuka yule ni binadamu kama binadamu aina nyingine yoyote. Na ana haki ya kusaidiwa. Na matatizo aliyompata yanaweza kumpata binadamu aina yoyote mwingine.
Acha mawazo ya kimaskini hayo wewe. Yule ana faida gani kwa sasa jinsi alivyo? Ana faida gani katika maisha yako yule? Doris, na msimamo wetu katika familia ni huu. Kama utaendelea kung'ang'ania wewe kiwete, ujue kwamba umejitenga na familia yetu. Utatafuta mtu mwingine wa kwenda kukupa misaada, lakini sio sisi. Nafikiri umenielewa.
Doris. Una nini mke wangu?
Hata sielewi mwaka huu Mwenyezi Mungu ametuandalia nini. Kila kukicha mambo yanazidi kubadilika. Kila siku zinavyokwenda mbele matatizo yanazidi kuongezeka.
Doris. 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 Batuli kafanya nini? Eh? Doris, amka. Jikaze, amka. Amka.
Please.
Taratibu. Taratibu, taratibu. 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 Taratibu, taratibu. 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 Ay, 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 ay. Taratibu, taratibu Doris, mke wangu, taratibu. Taratibu, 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 taratibu. Kidogo, kidogo, taratibu. Taratibu Doris.
Okay, baby, pole.
Naomba nieleze Batuli amefanya nini?
Daniel,
Yes.
watu wote kwenye familia yangu hawataki kushirikiana na mimi katika tatizo lolote. Hata sielewi nifanye nini. Na hadi sasa hivi Daniel, kaa ukijua lolote litakalotupata ni mimi na wewe tu.
Sikiliza mke wangu Doris. Naomba ujipe moyo. Unajua hii dunia si ya kwangu mimi au ya kwako wewe mke wangu. Dunia ni ya watu wote. Na kamwe huwezi kujua nani anaweza kusaidia katika maisha. Okay?
Amka basi, nikakuogesha ili tuendelee na mambo mengine.
Ngoja kwanza mke wangu. Cha kufanya leo nisikusumbue sana, sawa eh? Wewe nipeleke tu bafuni, alafu niache mimi nitaoge mwenyewe.
Baby, please.
Kweli nakwambia wewe nipeleke tu bafuni, mimi niache. Nitaoga mwenyewe.
Toka lini ukaoga mwenyewe?
Kuanzia leo.
Kweli?
Yeah, nitaweza.
Okay.
Halo Doris, habari za asubuhi.
Salama.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Nimekaa nimefikiria sana kuhusu hali yako na maamuzi yako. Nimegundua kwamba utoto unakusumbua tu. Hujaijua dunia bado. Mimi kama dada yako nina kila sababu ya kukusaidia, iwe kimawazo au kihali.
Ndiyo dada.
Mdogo wangu, kumbuka hii ni dunia na kila mtu anakimbia kwa mbio zake, lakini lengo letu wote ni moja, kupata nafuu kimaisha. Hakuna mtu anayependa maisha ya dhiki. Mimi naongea hivi kama dada yako uliotangulia kuliona jua. Nafahamu mambo mengi sana ambayo wewe huyajui.
Nakusikiliza dada Batuli.
Kumbuka mdogo wangu, mimi ndiye niliyekusomesha mpaka hapo ulipofikia, na ukufika mbali sana zaidi ya kidato cha sita. Si haba nikakutafutia kazi ili uwe kama wasichana wengine, lakini ulipojiingiza tu kimapenzi na wewe mume wako, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kutahadharisha unakoenda siko. Nadhani kwa sasa sina muda wa kujielezea zaidi jinsi gani nilikuwa sahihi. Ingawa nilikuwa na msimamo mkali hapo awali, lakini sasa naomba nibadilike kidogo. Ila napenda niwe wazi mdogo wangu. Kwa sasa uko katika matatizo makubwa sana. Nimeshaongea na Alex. Unaweza kurudi kazini kama utapenda. Mengine utajua mwenyewe. Mimi sina la zaidi. Kaa, fikiria, amua. Life goes on. Kwa heri.
Lakini dada, subiri kidogo. Halo. Lakini dada, nilikuwa nimeshampromise mume wangu kwamba sitorudi tena kazini kwa Alex, kwa sababu Alex alikuwa akinitaka kimapenzi. Hata mume wangu anajua hilo, kwani nilishamwambia.
Usiwe mjinga Doris, kila mmoja anaangalia maisha yake na sio kumtegemea mtu. Sasa ukataa kurudi, atamudu kuhudumia? Akili kichwani mwako bwana. Bye.
Darling! Doris!
Yes, darling.
Nimeshamaliza.
Okay, I'm coming.
Ila napenda niwe wazi mdogo wangu. Kwa sasa uko katika matatizo makubwa sana. Usiwe mjinga Doris, kila mmoja anaangalia maisha yake na sio kumtegemea mtu. Sasa ukataa kurudi, atamudu kuhudumia? Akili kichwani mwako bwana. Life goes on.
Daniel,
Yes.
naomba kujua kuna nini hapa kinaendelea? Huu ni mwisho wa mwezi sasa. Ndani ya nyumba hakuna pesa ya umeme, hakuna pesa ya maji, hatuna pesa ya chakula, hata pesa ya majukumu madogo madogo inatushinda. Unategemea nini? Hivi nini kinaendelea? Na we nakuona upo upo tu, hueleweki.
Mke wangu Doris. Naonekana una gaza kidogo eh?
Hilo sio swali Daniel. Nataka kujua nini kinaendelea humu ndani. Usiniletee habari za kitoto.
Lakini mke wangu, hapa sio swala la kwamba mimi nikujibu. Tushauriane tufanye nini?
Daniel, nimechoshwa na hizi porojo zako za kila siku. Kila siku ni maneno, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Vitendo hakuna. Na kuomba uniambie kitu kimoja. Nini kinaendelea humu ndani?
Ningeomba utulie basi kwanza tuongee tuelewane.
Nitulie? Okay, sawa.
Unajua tatizo hilo tangia mimi nikute la kulemaa miguu. Bado sijamwambia Sister Rehema wa London.
Hujamwambia?
Sister Rehema wa London.
Hivi una akili timamu kwenye kichwa chako?
Una akili wewe? Huoni aibu? Mtu yuko London, wewe uko Tanzania, eti hujamwambia Sister Rema uko London. Ukishamwambia ndio iwe nini? Atakusaidiaje?
Unajua nini mke wangu Doris? Nitachokifanya mimi hapa, tutaomba msaada, alafu tutafanya ile ambayo tumekusudia.
Huoni haya? Huoni haya wewe? Mwanaume mzima ukaombe msaada kutoka kwa dada yako? Ha?
Lakini kumbuka mimi nimeshalemaa jamani. Kumbuka mimi nimeshalemaa.
Okay. Kama unalijua hilo wewe umeshalema. Ni heri ukaombe na hao vile maji uko posta. Mpumbavu mkubwa. Kuanzia sasa nakwambia nimechoka na haya maisha. Naenda zangu kutafuta kazi, usinisumbue kwa lolote. Unanielewa?
Doris, Doris.
Wewe ukome. Kuanzia leo nisisikie unatamka hilo jina. Unanielewa? Umeelewa? Pumbavu.
Hello darling.
Vipi binti, mbona hujafika mpaka saizi?
Alex, nilikuwa nataka kukufahamisha kuwa nimepata matatizo. Mamangu ni mgonjwa sana Dodoma. Yaani nimepigiwa simu asubuhi ya leo.
Matatizo gani?
Ana matatizo ya shinikizo la damu.
I say, pole sana. Kwa hiyo utahitaji kwenda Dodoma, si ndio? Na unafikiri utahitaji kukaa kwa muda gani?
Yaani mpaka dakika hii sijajua nitamkuta na hali gani. Kwa hiyo yaani sijajua nitatumia muda gani.
Okay. Sasa wewe pumzika, alafu tuonane time ya lunch uje katika ule mgahawa ambao tunakula siku zote. Ili niweze kukupatia pesa ya nauli na hela ya matumizi kidogo ya njiani.
Okay, love you. Bye. Okay.
Doris. Nalipi leo? Mheshimiwa sana Dana, anaendeleaje? Bwana mkubwa.
Yeye jambo tu, anaendelea vizuri. Ila nilikuwa nimekuja, nilikuwa na tatizo kidogo.
Are you alright?
Yeah, I'm okay, but kuna vitu nilikuwa nimeongea na Datuli jana.
Yeah.
Akaniambia kwamba nije hapa nionane na wewe
Ndio.
kuhusu masuala yetu ya kazi. Sasa sijui, labda sijui mmeshawasiliana au
Well. Nimeongea naye kwa kirefu sana. Tatizo lilikuwa ni kwamba ni wewe ndio mhitaji. Ndio maana nikamwambia akwambie uje ili tuweze kuzungumza kwa kirefu zaidi na kukumbusha masharti ya kazi ambayo yanaonekana tayari umeshaanza kuyasahau. Sasa sijui una msomo gani mpaka sasa.
mimi nilichokuwa naomba bosi, nilikuwa naomba nirudi kazini. Na naahidi nitafuata kanuni zote za kazi kama zinavyosema na nitakwenda vile kazi yangu inataka.
Doris, una uhakika kwamba utaheshimu taratibu zote za kazi? Maana umeshaanza kuonekana kwamba umeanza kuleta dharau kubwa sana katika ofisi, na ambayo itakapojirudia tena sitaweza kukuvumilia hata kidogo.
Mimi naomba samahani kwa yote ambayo yamepita, lakini kwa sasa naomba nianze upya na promise mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sitorudia tena makosa kama hayo ya mwanzo.
Vizuri sana. Anyway, mimi sina matatizo juu yako. Tena naweza kusema kwamba una bahati sana. Alecho amepata matatizo na hawezi tena kurudi hapo ofisini. Hivi nilikuwa naangalia nifanye utaratibu gani kuweza kupata na kuweza kurudisha tena.
Vinginevyo unaweza ukaendelea na kazi. Kaendelea na kazi.
Nashukuru sana bosi. Asante kushukuru. Asante sana.
Okay. Asante kwa kushukuru. Ila tatoka mimi kidogo.
Okay. Sawa, asante sana bosi.
Doris. Doris.
Nimelala.
Unajua mke wangu Doris, ulipoondoka uliondoka na hasira sana. Yaani hivyo hatukuweza kuongea chochote mimi na wewe. Sasa mimi naona sasa hivi ndio muda mwafaka kuongea na wewe. Ningeomba nipandishe kitandani ili tuweze kuongea juu ya jambo hilo.
Hivi wewe kiwete wewe? Ha? Kwa nini unielewi lakini? Si nimekwambia nimelala? Unajua maana ya kulala huelewi wewe? Wewe una matatizo gani? Ha?
Ah, basi sawa, nimekubali ndio umelala. Basi na mimi naomba nipandishe kitandani nipumzike mke wangu.
Hivi nikwambie lugha gani lakini? Nimekwambia nimechoka, nimelala. Kwa nini hunielewi wewe kiwete? Ha?
Utaniumiza mke wangu, unaniumiza.
Yaani hata sijui nikupeleke wapi. Sijui nikupeleke huko kwa vyote wenzio, sijui. Yaani sijui hata nikutupie wapi mbwa wewe.
Doris. Habari za asubuhi mke wangu. Leo mbona mwahi sana kuamka?
Siku zote mtu mwenye matatizo mara nyingi ndio huwahi kuamka.
Unataka kuniambia ulipoondoka jana ulifanikiwa kupata kazi? Ama kweli Mungu yuko pamoja na sisi jamani eh?
Wewe mwanaume wewe. Uko sawa kweli? Yaani mke wako kupata kazi unashangilia? Alafu unafanya nini? Umekaa tu nyumbani umestarehe, si ndio?
Lakini mke wangu Doris, kwa nini nimeomba hali jamani nitokee? Alafu jana hapo ulipoondoka kuna
Nimesema sitaki ngojera zako. Unanisikia? Na kuanzia sasa hivi ninapokuwa kazini, simu zako zisizokuwa na maana sizihitaji. Unanisikia wewe? Unanisikia? Sio kunisikia tu na kunielewa unielewe. Sawa?
Doris, ukimaliza kuchapa hiyo, kuna hizi invoice tutazipeleka kule. Sawa?
Okay.
Tutazipeleka kule, tutaishughulikia hiyo. Doris,
Yes.
niambie, ratiba yako leo jioni iko vipi baada ya kutoka kazini? Anyway, nipigie simu, okay? Nitakujulisha niko wapi ili uweze kuja, tuweze kuongeongea kidogo. Najua sasa hivi nyumbani kwako kuko boa. Okay?
Sikiliza we kiwete. Tena unisikilize kwa makini. I'm so tired of you. Siwezi tena. We mwanaume gani? Ufuliwe, upikiwe, uoshewe vyombo na kuogeshwa uogeshwe. Nimechoka. Unanilipa nini mimi? Shilingi ngapi? Eh? Nimechoka. Nadhani umejisahau wewe. Hivi unaniangalia kwa makini? Mimi ndo Doris bwana. Niangalie vizuri. A beautiful woman as I am. Kuwa na mwanaume kiwete kama wewe. Halafu jifananishe mimi na wewe.
Lakini
Lakini nini? Kimya. Nimeshakwambia nimechoka, nimechoka. Siwezi kurudia tena. Tafuta mtu atakayekufanyia hivyo vitu, lakini sio mimi. Unapenda vya bure, unapenda kufanyiwa, utafanyiwa vingine havifanyiwi. Pumbavu.
Singekurudisha kwa kiwete saa hizi, lakini hamna jinsi. Kamlizishe kiwete wako alafu.